Karibu, ingia.
Vipi daktari, kuna usalama kweli?
Usalama hakuna kabisa afande. Huyu bwana inaonekana alipata shinikizo la moyo, na kwa sababu amechelewa kupata huduma ya kwanza, inaonekana ameletwa hapa akiwa amekufa kabisa. Huyu bwana amefariki. Ndio hivyo afande, mimi nimeshindwa kumsaidia kabisa kwa sababu ameletwa hapa akiwa wajuzi wajuzi kabisa, yani alishaondoka huyu. Ndio hivyo, ni uchungu kwa kweli.
Hakuna haja ya kuwa na uchungu daktari. Huyu mtu mwenyewe ni mhalifu. Si wenyewe tulikwenda nyumbani kwake kwa lengo la kwenda kumkamata. Bahati mbaya tukamkuta akiwa katika hali hiyo. Itabidi tu tumsaidie ili tumlete hospitali haraka ili tujue ni kitu gani kilichomsibu. Inaonekana alikuwa amekutana na tatizo kubwa sana. Huyu mtu ana matukio mabaya sana ya kikatili, wizi, utapeli, mambo kibao yanamsibu huyu bwana. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuwa na uchungu sana. Huyu mtu ahifadhiwe tu mochwari, watafutwe ndugu zake, waje wachukue maiti waende wakazike. Mzee Zumbe, kwanza mimi ni kushukuru sana kwa subira uliokuwa nayo, consistency, uvumilivu na uchapakazi. Kwa kweli mwanzoni nilikuwa naona kama ni ujinga, upumbavu, ni wenda wazimu wa matusi ambao umekaa tu kivisago visago, unasoma meseji mbele zangu za matusi, watu wananitukana, wanasema vibaya. Nikaona tu ni uzembe huu ambao unaufanya Mr. Devi wa kupoteza fedha zangu bure, lakini kumbe wewe ni mtu sahihi bwana. Sasa hivi nimekuwa maarufu, nikipita barabarani kwa Mr. Devi, Mr. Devi, na wateja pia nawaona wanakuja. Hapo ndo nimegundua kwamba bwana, kumbe sio wote wanaoandika mle kwenye live yako sijui kitumbo kitumbo kitumbo, ni watu wa hovyo. Kuna watu wenye wadhifa, wenye magari yao wanakuja pale wanaangalia tu, hata wasiandike pia wanakuangalia tu, wanakufuatilia na wanasikiliza unachokizungumza. Nimepata wateja wengi sana na ni watu wenye wadhifa ambao kwa kweli majina yao sijawahi kuyasikia kwenye live yako hapo. Asante sana Mr. Devi kwa pongezi hizo. Nashukuru sana na nimefurahi kusikia hivyo kwa kweli. Najiona sasa mie ni influencer mzuri. Angalau kidogo leo najiona influencer nao. Na ndio ilivyo mitandao. Mitandao inataka kujitoa akili, kujichetua. Muda mwingine uonekane mwenda wazimu kabisa, ndio watu watakufuatilia wengi na watakuwa active na wewe. Mie nashukuru bwana kwa kuwa tayari ushaona impact ya kazi ninayoifanya kwenye kampuni yako. Nashukuru pia.
Na mimi kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukushukuru Mr. Devi. Nakushukuru sana kwa sababu kwanza umemheshimisha mpenzi wangu. Mwanzoni watu walikuwa wanamuona mwenda wazimu kweli kama anavyosema mjinga, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ambayo haina malipo, hapati chochote kile huko mtandaoni, na TikTok nako huku kwetu hawalipi, hadi watu wakutumie gift kidogo angalau. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli naona sasa mme wangu angalau heshima anayo, hata akipita barabarani saizi ana uwezo wa kubadilisha mashati kama unavyoona, amependeza, anatia miwani. Mimi mwenyewe kama unavyoona hivi ananunulia nguo nyingi kila siku, japo ni za mtumba, ananunua Karume, ila sasa ndio hivyo, angalau napata hata uwezo ule wa kubadilisha vinguo. Tunakushukuru sana baba.
Asanteni sana, shukrani sana. Kwa kweli mimi leo nina furaha isiyokuwa na kifani, na kwa sababu tu sikufikiri hata siku moja kama nitawahi kuja kuwa maarufu kama hivi leo. Na hii yote ni kwa sababu ya huyu bwana Mzee Zumbe. Kwa maana hiyo mimi kwa akili zangu timamu, bila kushauriwa na mtu yoyote, nimeamua huyu bwana nimpe mkataba wa mwaka.
Asante sana.
Na huo mkataba, ile pesa ambayo tulikubaliana mwanzo utaongeza 10%.
Si.
Karibu sana Mzee Zumbe. Karibu, karibu kwenye uwekezaji wangu bwana. Mr. Guram, daktari anadai kwamba yule mtu amechelewa sana kupata huduma ya kwanza. Kwa hiyo kumbe tumemleta hapa hospitali akiwa tayari kashafariki. Yule jamaa amekufa. So what is going on? Vipi sasa kuhusu hii kesi? Guram, mzee wangu, inategemeana na aina ya kesi ya ICA. Kama ni kesi ya jinai ndio imeisha hivyo, kwa sababu mahakama haiwezi kuendelea na kesi ya mtu ambaye ameshafariki. Huyo mtu hayupo tena na jina lake halipo tena, ndo kashaondoka. Hamdala Kiuno hakuna tena Hamdala Kiuno ulimwenguni, kashaondoka huyo mtu, umeona. Lakini kama ni kesi ya madai, bado sheria inaruhusu kutafutwa kwa ndugu ambaye atasimamia mirathi ya mtu ambaye tayari kashafariki, ili mradi tu kama kuna deni au kuna madai yoyote anadaiwa, Lazima yalipwe. By the way, kesi ambayo kwa kweli ilikuwa na full document na ushahidi uliokamilika ni kesi ya jinai. Hiyo kesi ndio imefutwa tena hivyo. Kama ni kesi ya jinai hamna kitu hapo. Na uzuri wake ni kwamba bado ilikuwa chini ya mikono ya polisi, ilikuwa chini ya upelelezi. Kwa hiyo Gulam, hii kesi tena achana nayo ndugu yangu, kwa sababu mtuhumiwa wa hiyo kesi hatunaye, kashafariki.
Saidi, Saidi, mbona unadharau sana hivyo siku hizi? Yaani kweli wewe unakaa, mimi nasimama hapa. Unashindwa kunipisha nikae? Hebu nipishe nikae basi.
Apollo, we Kobelo wewe. Huku ni selo. Huku hakuna cha master wala cha kiongozi. Watu wote hapa ndani ni sawa. Hapa hakuna umasta hapa. Hakuna sijui wewe sijui umekaa kwenye kiti mkuu wako kasimama. Hakuna cha mkuu hapa. Wakuu wako nje huko. Huku ni korokoroni. Huku ni unyabumbu, ukatili tu uliopitiliza. Kwa hiyo naomba usinisumbue. Wewe ungewahi kuja kukaa hapa nisingekusumbua. Niache kabisa nitulie. Hakuna sijui uniambie nitoke, sijui mkuu wako, sijui umesimama. Wewe simama kama unasimama. Kama unataka kukaa tafuta sehemu ukae. Siwezi kukupisha hapa.
Hapana Saidi, wewe ni mdogo wangu sana Saidi. Huwezi kukaa kwenye kiti alafu mimi nisimame. Eti unaniambia nitafute sehemu ya kukaa. Wewe ndo unatakiwa utafute sehemu ya kukaa. Nipishe nikae hapo Saidi. Saidi, nipishe nikae Saidi. Saidi, nipishe nikae.
Kobelo, Kobelo, hivi wewe unataka nini kwangu Kobelo? Kobelo, unataka mimi niongezewe kesi nyingine ya jinai? Kobelo, nitakumaliza. Nitakufanya kitu kibaya Kobelo. Don't disturb me. Sitaki, niache Kobelo. Kobelo, mimi nimewahi kukaa kwenye hii siti. Ungewahi kuja kukaa wewe nisingekusumbua Kobelo. Kobelo, niache nipumzike, achana na mimi. Huku hakuna ukuu Kobelo, huku ni selo. Huku ni selo, hakuna cha ukuu. Umasta mwisho nje. Huku hakuna master Kobelo. Don't disturb me. Hebu sogea kwanza. Sogea hapa karibu, usinisimamie bwana Kobelo, toka.
We nipishe nikae wewe. Sisogei hapa hadi nipishe nikae.
Sawa, utasimama hapa hadi miguu ingie ndani, sikupishi mimi.
Pishe.
Kesi 203, kesi ya jaribio la mauaji pamoja na utapeli wa shilingi bilioni 1 kutoka kwa bwana Hasani Hamdala Kibinu. Bwana Mr. Samueli Nchiko pamoja na ubavu wake wa ubavu Ozalima mnatuhumiwa kwa kesi ya utapeli wa shilingi bilioni 1 kutoka kwa bwana Hasani Hamdala Kibinu na ugaidi wa jaribio la mauaji ambalo mliwatumia vijana wa mtaani kwa jina la Wajoro pamoja na hawa wengine hawana jina dash dash, lakini wameandikwa majina Saidi Jicho Nundu pamoja na Apollo Master ili kumuua kijana Shemtoi, na ilishindikana, lakini mlifanikiwa kumfyeka kizazi. Tuhuma hizo zinasomwa leo hapa na tutatoa nafasi katika pande zote mbili ili kuwasilisha ushahidi na ukweli wa kesi hii. Karibu upande wa mlalamikaji. Asante sana hakimu. Mimi naitwa Hasani Hamdala Kibinu. Mimi ndiye mlalamikaji katika upande wa utapeli. Nimetapeliwa kiasi cha fedha bilioni 1 na huyo binti huyo. Alimtumia huyu kijana aliyekaa hapa karibu yangu kama zuzu, alimpulizia sijui dawa za wenda wazimu. Kijana akaleta hati za ndoa za uongo kwa kudanganya kwamba amenifumania na mwanamke wake, kumbe ni binti wa mtaani ambaye hajaolewa, hana mume, alikuwa very single, lakini tu alitumia njia hiyo kama mke wa mtu ili kunitapeli fedha zangu. Na siku ile walifanikiwa kweli kunitapeli shilingi bilioni 1 mchana kweupe. Sasa mi bwana, mimi ninachotaka hela yangu hakimu, na huyo mtu ni heri afungwe tu, kwa sababu nitapeli huyo binti. Usimuone hivyo, sura nzuri, sura nzuri, lakini roho ya shetani. Naomba hizo hati za ndoa za uongo feki ziwasilishwe hapa mbele mara moja.
Swadakta, hii hati moja kwa moja inaonekana ni feki kwa sababu ndoa imefungwa kiserikali, lakini baadhi ya taarifa za kiserikali sizioni kwenye hii hati. Kama vile saini, sioni saini hapa iliyosainiwa na kiongozi aliyesimamia ndoa hii, na pia mhuri wenyewe unaonekana ni feki pia. Kwa hiyo huu ni uongo uongo na udanganyifu tupu, hamna hati hapa. Kwa hiyo nitoe nafasi tena kwa mlalamikaji wa pili aendelee kuzungumza na kutoa ushahidi juu ya tukio alofanyiwa la ukatili na jaribio la mauaji.
Asante sana ndugu hakimu. Kwa upande wangu mimi bwana, kwa kuwa mimi ni mtu ambaye nilikuwa na full document na ushahidi wa kesi hii ya huyu bwana mjomba Nchumali, hao walishajua kabisa kwamba mimi siwezi kuwaacha salama. Lazima niende nimwambie mjomba Nchumali afungue kesi ili adai mali zake kwa huyo binti. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo, hao wakaandaa ajenda ya kunimaliza, wakatuma vikosi mbalimbali vya kigaidi. Kwa kuwa tu mimi komfu ililala, walishindwa kunimaliza. Walishindwa kabisa, kwa sababu mara nyingi walivyokuwa nakutana na mimi walikuwa wanachezea kipigo cha mbwa kala mayai. Lakini siku moja tu ilikuwa bahati mbaya, walikuja na panga wakanifyeka kizazi. Kwa hiyo bwana, ni ukweli na ushahidi kwamba hawa walituma watu waje wanimalize.
Ushahidi tafadhali.
Ushahidi ni kwamba hapa kizazi kimekatwa, au nionyeshe chururu?
Hapana, hapana.
Nionyeshe.
No, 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 no.
Na pia kuna watu nimewakamata wapo shelo pale polisi. Wale watu ndio moja ya kikosi ambacho alikituma huyu bwana kuja kunimaliza, wapo pale. Kwa hiyo ushahidi upo wa kutosha.
Sasa hao watu ambao wako selo huko wanatakiwa wafike hapa waje wakamilishe ushahidi. Sasa kabla hatujafika huko kote, nitoe nafasi pia kwa upande wa watuhumiwa wazungumze chochote, kama wana mwanasheria wao azungumze, au kama wao wenyewe wamejiandaa kuzungumza chochote kujitetea, basi nafasi ni yenu.
Hakimu, kwa kweli sisi hatukutaka hata kujisumbua kutafuta mawakili, maana tunajua kabisa kwamba tumeyakanyaga na haya yote yanayozungumzwa hapa ni ya kweli, wala hakuna haja ya kuita mashahidi wengi zaidi. Sisi tumekiri, ni kweli tumefanya huo upuuzi, na mimi na huyo mpenzi wangu tumetapeli fedha. Wakati natapeli nilikuwa na yule kijana pale, japo yeye nilimdhulumu, sikumpa hata 100, nilimtumia tu ili nipate hizo pesa. Na wakati mwingine tena huo ukatili kweli amefanyiwa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa natuma, natoa pesa, nalipa watu makatili ili wamuue Shemtoi.
Mimi pia sina pingamizi kwenye hilo ndugu hakimu. Asante sana. Nadhani wameamua kunyooka wawe direct, hawakutaka kona kona na mambo mengi kupotezeana muda. Sasa nadhani ni wakati sasa wa kusoma hukumu, si ndio?
Ndiyo, isomwe.
Isomwe ndio. Okay.
Soma.
Mtuhumiwa au watuhumiwa wanatakiwa kulipa kiasi cha fedha bilioni 1 walioitapeli na faini juu, na wanatakiwa kutumikia kifungo cha miaka 20 jela.